Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Magazetini, leo ni Septemba 7 mwaka 2018. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakutana kwa ajili ya kupata dondoo kitu gani hasa unapopata nakala ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen utakutana nacho. Kwa kuanza kabisa, tunaanza kupata uchambuzi wa gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, habari kubwa inaelezea mwaka mmoja wa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu ambaye yuko matibabu. Tundu Lissu ameelezea mambo mengi na simulizi kwamba amekumbuka au amewakumbuka Watanzania. Kupata undani zaidi wa simulizi ya Tundu Lissu, basi usikose nakala ya gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inaelezea bodi ya walimu ilivyopitishwa bungeni. Kuna baadhi ya vifungu ambavyo wabunge walivigomea na hatimaye wabunge wameweza kuvibadilisha au bunge limeweza kubadilisha vifungu hivyo. Tunayo habari nyingine ya ziara ya Rais John Magufuli. Kwenye ziara yake kule mkoani Mara ameelezea namna ambavyo amekuwa akimtaja sana Mwalimu Nyerere, baba wa taifa hayati. Kwa hiyo habari hii itaeleza namna ambavyo Rais Magufuli amemkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tukimalizana na gazeti la Mwananchi ambalo hii leo nakala ukiipata utakutana na uchambuzi na habari mbalimbali na makala mbalimbali kuhusu masuala ya afya. Tunalikamata gazeti la Thecitizen. Katika gazeti la Thecitizen kuna habari ambayo pia inamhusu Tundu Lissu. Mwaka mmoja anaeleza namna alivyokumbuka nyumbani Tanzania. Ameahidi kuwa atarejea. Habari nyingine inasema wanachama wa mfuko wa pensheni sasa hivi wataanza kupata mikopo kupitia akiba zao. Kwa akiba zao sasa hivi zinaweza zikatumika kama dhamana. Kupata zaidi undani wa habari basi usikose Mwanaspoti. Habari nyingine inaelezea namna Rais John Magufuli alivyomng'oa Mlowola wa TAKUKURU na kumteua Diwani Athmani. Rais John Magufuli amefanya uteuzi huo juzi. Tunaachana sasa na gazeti la Thecitizen. Habari kutoka gazeti la Mwanaspoti inasema Yanga yashusha mzigo Manchester United. Imeshushaje huo mzigo? Sijui, lakini utajua ukipata nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Kuna mahojiano maalum hapa. Je, unamfahamu mchawi wa mafanikio ya Simon Msuva na Shabala? Basi usikose mahojiano baina ya Mwanaspoti na Heri Mzozo. Barcelona kuuza mastaa kibao kumnasa Pogba. Hii ni habari ambayo unaweza kuipata. Barcelona kuuza mastaa kibao ili wamnase Pogba. Mastaa gani hao? Basi unataka kuwajua, usikose. Lakini kwenye gazeti hili la Mwanaspoti kuna pull out ya burudani ambako utapata ishu nzima ya bifu la Sister Faye na Lina. Kama unataka kujua hilo bifu basi usikose Mwanaspoti hii leo, utapata burudani kwa undani kabisa. Mpaka hapo MCL Magazetini haina la ziada. Naitwa Tumaini Msowoya. Basi usikose kabisa kupata nakala ya gazeti la Mwanaspoti, Thecitizen na Mwananchi hii leo. Lakini pia tembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa habari mbalimbali ambazo zimefanyiwa uchambuzi wa kina. Usisahau kusubscribe kitufe kinachoonekana hapo chini, MCL Digital. Kwaheri.